Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano, tukijaribu kujenga mahusiano yetu ili tuweze kuishi kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha. Katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia aina za mahusiano na tukaangalia mahusiano ya muda, temporary relation, yanahusiana na muda, na tukajua wajibu wake ni upi. Lakini tukaingia katika mahusiano ya kudumu ambayo yanakusanya ndani yake mahusiano ya familia tulizonazo. Haya ni mahusiano ya kudumu ambayo yanaendelea ila akhir asaa, ila qiyamu saa. Kwa maana ukishakuwa katika familia wewe fulani, huwezi kukatisha yale mahusiano. Unaweza ukagombana nao, unaweza ukajitenga, unaweza ukaapiza, unaweza, lakini yale ni mahusiano yanayounganishwa na nasaba na ndugu. Wewe leo utasema hayo, lakini mtoto wako kesho ataendeleza nasaba ile, atahusiana na ndugu zake wengine waliokuwa nao. Ni mahusiano ambayo huwezi kuyachagua. Damu zenu, majina ya kabila, majina ya nasaba yanaungana. Kwa hiyo penda upendavyo, fanya ufanyavyo, chukia uchukiavyo, uko katika mahusiano haya. Na tukasema yanachukua nafasi muhimu, na tumezungumza kwa kirefu sana katika vipindi vilivyopita kuhusiana na haki na wajibu wa mahusiano ya aina hii katika ndugu wa nasaba. Aina nyingine ya mahusiano ni mahusiano rasmi, official, mahusiano yaliyokuwa rasmi. Haya mahusiano rasmi ni mahusiano ambayo yanapatikana kwa watu wanaosoma pamoja, mnakutana kama ni chuoni, shuleni, kwa kipindi fulani, kwa muhula fulani, mnakaa darasa moja, saa nyingine mnakaa deksi moja, saa nyingine mnashiriki katika timu ya mpira pamoja, saa nyingine. Haya ni mahusiano rasmi. Kuna vitu rasmi vinawaunganisha. Ni mahusiano, na mwanadamu na Muislamu anatakiwa atengeneze mahusiano na katika mahusiano ya aina hii. Wewe ni mwanafunzi unasoma katika chuo kikuu, ni lazima utakuwa na mahusiano pale, kwa sababu ni watu ambao mko nao katika ile campus moja, uko nao darasani, labda uko nao katika faculty moja, uko nao katika deksi moja, uko naye katika timu moja mnacheza. Kwa hiyo hivi vitu vinaunganisha, vinatengeneza mahusiano rasmi. Lakini vile vile unaweza kuwa ni kazini, wewe umeajiriwa katika idara fulani, unakaa katika ofisi moja na watu wa idara ile, mnajadili masuala ya kazi zinazofanana, mnapewa assignment za kusafiri za kwenda wapi pamoja, mnaulizana masuala pamoja. Hii ni rasmi. Kwa inaweza kuwa iko shuleni, inaweza kuwa ipo katika ajira, inaweza ikawa yani, almuhimu hii ni mahusiano rasmi yaliyowakutanisha pamoja. Mahusiano haya yana daraja yake vile vile. Mahusiano rasmi yana daraja zake. Kikubwa ambacho kinatakiwa katika mahusiano ya aina hii, kwanza wewe kama Muislamu, tukichukulia hasa kwa upande wa wanafunzi ambao wanasoma elimu ya kati na elimu za juu, ni muhimu sana katika kutengeneza mahusiano haya ukaelewa unatengeneza mahusiano na nani. Unatengeneza mahusiano rasmi na mwanafunzi mwenzako aliyoko darasani, mnayosoma naye katika faculty moja labda au darasa moja. Ni muhimu sana uelewe kwamba unafanana naye katika vitu gani ili kuweza kutengeneza mahusiano haya. Si kwa sababu tu mko faculty moja, mko darasa moja, mnapewa assignment pamoja, basi wewe ukachukulia haya ndio mahusiano ya ndani kabisa. Ni la. Ni lazima uelewe kwamba unaanzishaje mahusiano na nani katika sehemu gani. Huwezi kuwa marafiki zako wote katika faculty ile, haiwezekani.
Wako wengi. Hawezi kuwa marafiki zako wote katika darasa mnalosoma, haiwezekani, hamfanani katika vitu vingi. Kwa hiyo mahusiano unayotengeneza pale, utatengeneza mahusiano ndani ya mahusiano yale ambayo ni official, ni rasmi, ndani yake utatengeneza mahusiano yanayofanana na mahusiano ya kudumu, lakini ndani yake utatengeneza mahusiano yanayofanana na mawasiliano ya temporary. Kwa vigezo vipi? Kwamba katika ninaosoma nao kuna watu sifanani nao. Chukulia wewe binti wa Kiislamu, unasoma katika elimu ya juu katika moja ya vyuo vikuu. Huwezi kutengeneza urafiki wa karibu sana, wa undani sana na binti ambaye kila siku jioni yuko disco. Wewe Muislamu unapiga hijabu yako vizuri, lakini mpo katika darasa moja, mko faculty moja, darasa moja, saa nyingine mnalala katika chumba kimoja. Uhusiano umelazimishwa, yani umejikuta unalala naye kwenye chumba kimoja. Hii haina maana kwamba ugeuze sasa kwa sababu ya mazingira yale ya mahusiano ukamfanya kwamba huyu ni wa karibu zaidi, anafanana na mahusiano ya kudumu. La, huyu nampa temporary. Nakutana naye darasani, tunasalimiana, tunalala chumba kimoja, tunasalimiana, lakini simpi nafasi katika nafsi yangu ya kuwa ni mahusiano yanayofanana na kudumu kama ndugu zangu walivyokuwa. Kwa nini? Natofautiana naye. Mimi sipendi masuala ya disco. Mimi sipendi masuala ya kuvaa vimini. Mimi sipendi masuala ya wanaume. Nimelelewa katika misingi ya Kiislamu. Huyu hawezi kuwa rafiki yangu. Na hii ni mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni mfano wa muuza manukato na mfua chuma. Ukiwa wewe rafiki yako ni muuza manukato, mwisho wa siku utatokea kwake unanukia vizuri, kwa sababu kila anayepita atamunusisha, lakini hata kusahau na wewe atakunusisha kidogo, nishikie chupa zangu hizi, nifasafishie. Ukishika unapata harufu nzuri, unakwenda nyumbani unanukia vizuri, kwa sababu rafiki yako karibu anauza manukato. Lakini rafiki yako karibu ni mfua chuma, pamoja na kuheshimu kazi ya kufua chuma, hunzi fua chuma, kila akipiga yale manani yake, ma welding yake yale, cheche zinaruka tata. Lazima zitakurukia, lazima kanzu kama hii itatoka alama nyeusi hapa. Kama hujaungua kanzu yako utatoka na harufu ya moshi. Maana yake nini? Aliyo karibu wako amekuambukiza kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo mahusiano kwa kijana wa Kiislamu na binti wa Kiislamu yanaweza yakalazimishwa yakawa rasmi kwako kupitia mifumo ya elimu. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuangalia Uislamu unakuambia nini. Uislamu unakuambia kwamba kuwa rafiki na mtu muovu atakuambukiza uovu aliokuwa naye, kwa sababu shetani yuko naye, we huna msaidizi, yeye ana msaidizi ambaye ni shetani. Kwa hiyo ushawishi wa shetani kupitia kwake utakuja kwako. Kwenda disco we huendi, penda wanaume we hutaki, lakini kidogo kidogo utaanza kukuvuta, twende siku moja tu, hutocheza, utakaa kwenye meza ya mbali utuangalie na sisi, nisindikize, naogopa, fanya hivi, mpaka unaingia line unakwenda. Ndio mwanzo wa kupotea. Hutaki masuala ya wanaume, ataanza kukuletea, oh, tunakwenda wapi, tunakula mahambaga, sisi tunakula nini sijui, sawa pizza nini nini. We umechoka kula ugali na maharage kwa mama ntilie, wali maharage, boom zenyewe hela hazitoshi, familia haikusaidii sana. Kidogo kidogo anakulainisha, mwisho anakupatia kijana mwenye uwezo, ana usafiri wake mzuri, anakupitia kila siku, unakwenda kwenye pizza, unakwenda sijui kwenye baga, unakwenda kwenye nini, upotea. Mimi na ushahidi wa mabinti wengi wa Kiislamu ambao waliingia katika vyuo mwaka wa kwanza wakiwa wazuri na wanavaa hijabu, lakini unapokwenda katika graduation ceremony, wale mabinti ukisikiliza stori zao, wengi wamepotea. Sababu kubwa ni marafiki ambao wanawapotosha. Mahusiano, hajui jinsi gani Uislamu unavyomwagiza atengeneze mahusiano. Kwa hiyo mahusiano haya ambayo ni rasmi, ni lazima ujue mipaka yake, ni lazima ujue wakati gani unasema no katika mahusiano ya aina hii. Vijana wengi ambao ni vijana wa Kiislamu Wamejikuta wanaingia katika madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, anaanza kuvuta sigara kwanza, anakuja anaanza kuvuta bangi, anaingia katika makokeni na masindano. Asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 kwa mujibu wa watu wanaofanya madawa ya kulevya wanasema ushawishi umetoka kwa marafiki zao wa karibu. Kijana amekuja mzuri kabisa kutoka kwao, lakini amekosea katika kujenga mahusiano na watu wasiofaa. Yeye akaishi kwa sababu wanasoma mwaka mmoja, wanasoma faculty moja, wanasoma darasa moja, wanapewa assignment pamoja, ana wajibu kwao. Kwa hiyo wale ni marafiki zake. Na ndugu zangu, vijana wanawasikiliza marafiki zao kuliko wanavyowasikiliza wazazi wao. Tutakuja kuzungumzia huko mbele sababu, lakini huu ndio ukweli. Yanayozungumzwa na rafiki yake anayachukulia kama msahafu, kwa sababu anataka aonekane kwa marafiki zake kwamba yupo katika ile hali ambayo wao wanamweka. Ndio ile tulizungumzia mwanzo, swala la reputation. Bwana wewe kuwa kidume bwana, hebu vuta kidogo hii. Hata sigara unashindwa, mwanamume gani shekhe wewe? Vuta kidogo bwana, kwani babako yuko hapa? Anaanza pafu moja, pafu mbili, mara anamwekea bangi ndani, anajisikia tofauti. Leo mmeweka nini leo? Anacheka, anaambia tumeweka bangi kidogo tu, muone ilivyokuwa, lakini imekupa nani eh? Anakataa kataa, mwisho wa siku anaingia mzima mzima, wanamwacha. Ndio mnyayo za shetani. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Nyayo za shetani, anakuanzia kwenye sigara, kwenye bangi, kwenye cocaine, kwenye sindano, mwisho wale marafiki huwaoni tena, waishaingia katika janga kama hilo. Vijana wengi wamepotea. Ukienda katika Masobas House kuwazungumza nao, wengi wamepotezwa na marafiki zao. Kwa nini? Ameshindwa kujua jinsi gani atatengeneza mahusiano na rafiki zake wa karibu, kwamba hawajibiki yeye kuwafanya wale ni wa karibu yake zaidi. Wale ni marafiki wa temporary, ana namba zao za simu, anawajua majina yao, wametokea mikoa gani, kwisha kazi. Hana urafiki wa ndani, hawaelezi siri zake wala nini. Anatafuta wale wanaofanana naye. Yule mtu ambaye Ijumaa anakwenda kuswali msikitini, muhadhara anakwambia bwana shekhe fulani yuko sehemu fulani tumfuate. Kwenye simu yake ya mkononi anakuonyesha YouTube za mashehe tofauti tofauti. Huyo ndo anatakiwa awe rafiki yako. Huyo ndo unaanza kutengeneza nayo mahusiano yanayofanana na mahusiano ya kudumu. Kwa sababu gani? Anakuelekeza katika mambo mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, aina hii ya pili ya mahusiano inahusiana na wanafunzi na watu wa kazini. Tutakuja kuendelea kuizungumzia inshallah katika vipindi vinavyokuja, kwa sababu muda umetupa mkono. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuyajalia haya tuliyozungumza yawe katika matendo yetu ambayo tunayafanya na katika mahusiano yetu ya kila siku. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.